Khutba ya ndoa inayosomwa kuna maneno kama haya husomwa ya kuelezea nikaha ni nini. Nini nikaha? Annikahu sunnatul anbiya, ndoa ni mwendo wa mitume. Sunna huya kwa maana mwendo, sunna huya kwa maana mwendo. Sasa ukituambia mwendo, mbona sisikii hili ni sunna hili? Manake ndio mwendo wa mtume aliokuwa akiutembea, akiufanya, akienda mwendo kama hono. Ukisikia sunna yuwa ni mwendo. Sasa nikaha ni sunna za mitume wote, hata kama hakuoa, kama Nabii Allahi Isa. Nabii Allahi Isa ni Mwenyezi Mungu atuambia wa sayyidan wa hasura. Sayyidina Yahya, naam, Sayyidina Yahya sayyidan wa hasura. Hasur ni mtu ambaye kwamba alikuwa hamili kwa wanawake, hakuoa yani. Hata Nabii Allah Isa hayaoa, lakini Nabii Allah Isa ataoa, tashuka aye awasute wale walikimwambia we mwana wa Mungu. Mimi niliwaambia lini? Na uzuri hata kwenye zitabu zao hakuna neno siku moja Isa aliwaambia mimi mwana wa Mungu. Yeye kama Isa kuambia mimi mwana wa Mungu, wao walitukua tu kwamba Maryam wakamfanya madamu Maryam huyu wamuitaje wao? Anaina humwita Maryam al-Adhra, huitaiye wao ha? Bikira Maria. Wanena Bikira Maria maadamu amezana, yani bikira bila shaka amezalishwa na Mungu. Sasa azalishwa na Mungu, lazima mwanawe awe mwana wa Mungu? Kwani kitengezwacho na wewe huwa wewe? Wewe ukitengeza tepu, ile tepu wa wewe? Wallahi. Ingekuwa kazi basi alotengeza gari, ile gari ni yeye. La, si lazima. Amezalishwa na Mungu, lakini haimaanishi kuzalishwa na Mungu. Sote tumezalishwa na Mungu. Kama Mungu hataki sisi tuzaliwe, hatungezaliwa. Sasa nena madamu Bikira Maria amezalishwa na Mungu. Sasa madamu amezalishwa na Mungu, ukizalishwa na Mungu na kile kijana ufaa kuwa ni kijana cha nani? Yeye mwenyewe ameambia mimi kijana cha Mungu. Ilikuwa yatakiwa kwenye Biblia iyae kila baada ya neno yeo, kiakili tu yeo. Kijana cha Uhuru Kenyatta kila mahala apenda kulikane yeye kijana cha nani? Cha Uhuru Kenyatta. Na kila akisimama mimi mtoto wa nani? Wa Uhuru Kenyatta. Kila akisimama. Hakuna kwenye Biblia Isa amenena yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni mwana. Sasa nyinyi Mungu anataka kumpa mwana wa Mungu, aliwaambia. Sasa Mwenyezi Mungu atamueta ili mwanzo awasute hawa. Hey, nyinyi mmedai mimi mwana wa Mungu. Mimi naliwaambia wapi mimi mwana wa Mungu? Hebu niambiani, hiyo Biblia yako fungua. Mimi mwana wa Mungu nimekwambia mimi. Kisha aoe azae. Sasa mitume yote wamewekewa sunna ya kuoa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye ndiye hodari wa kuumba, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Alipoumba mbea mbili, akajalia mbea ya kiume akaipa ghariza, matamanio ya kutamani mbeo ya kike. Akaumba mbeo ya kike akaipa matamanio ya kutamani mbeo ya kiume. Hii ndiyo tabia. Tabia tulioumbiwa nayo ni mwanamume amtamani mwanamke na mwanamke amtamani mwanamume. Lakini sasa haya matamanio yatapitishwa vipi? Mi vipi nitaweza kutoa matamanio yangu kwa kupitia mwanamke na mwanamke kutoa matamanio yake kupitia mimi mwanamume? Tukawekewa ndoa, ikawekwa lazima, hakuna ndia yoyote iliyokuwa ameichagua yeye Mwenyezi Mungu ya kuweza kulipitisha hili kama ndoa. Ni ndoa peke yake. Ndio ikawa annikahu sunnatul anbiya wa shi'arul awliya. Haiwezekani wali akachukia ndoa. Nembo yao, lebo yao, brandi yao ni ndoa. Kila mtu huhimiza ndoa.
Na ndio kaona ule mshairi ametuambiaje, mtu asopenda ndoa ni shari, hana murua, dini ameipotoa, mtu huyo si mwema. Na katika baadhi ya athari imekuja shirarukum uzzabukum, waovu wenu ni wale mabachla, wale wasotaka kuoa, sio hawayaoa, asotaka. Kwa hiyo kuna mtu miskini ataka, lakini uwezo siku hizi kuoa imekuwa gharama. Zitu zote zilizishuka kwenye wakati wa corona, ila ndoa bado haijashuka. Wala hatusikii kuna ofa ya ndoa. Tamani kusikie maraini kuna ofa. Watu kuna kwenye corona bado mitihani, henda wakafanya maharusi ya gharama, maharusi yenye senti tumbi ndima, wakafanya mambo hayana maana, mambo hayana murua, mambo ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Kisha kukitokea la kutokea baina ya bwana harusi na bibi harusi, neno walipata hasadi, wa ile harusi yao ilikuwa harusi Mombasa haijafanyika. Yaani nyinyi mumuudhi Mungu, kisha Mungu hana ndiye kuwatesa ila kwa hasadi. Huu ni ukosefu wa adabu tena. Yaani wewe ufanye maasi, kisha badala ya kunena ni zile dhambi, ni zile dhambi tulomkosea Mwenyezi Mungu katika jambo la kidini, yaani ndani ya kitu ambacho kwamba ni sunna ya mitume, ni tangazo la mawalii, wewe ndio ukamwasi Mungu ndani yake. Alikuwa anataka Mungu akufanyie nini? Mambo yanyoke. Wewe mwende Mungu kinyume na Mungu akunyoshee. Hayawi. Hakuna Mungu huyo. Mzengee mahala kwingine, lakini ikiwa ni huyu, Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, ukifanya jambo kisawasawa atakavyo yeye, wa allau istaqamu la asqainahum ma'an, maana yake ukilingana na yeye atakunyoshea mambo yako. Hii ni mantuki ya aya, mafhumu yake ukipotoka takupotolea, ukenda kinyume utakula mbati. Sasa wewe kwenye harusi ufanye munkar, maana hakuna harusi ifanyikao siku hizi ila utaikuta ina munkar. Hutofautiana hajmu ya yule munkar, nyingine ni ndogo, nyingine ni kubwa, lakini munkari ni munkar. Hakuna munkari mdogo na munkari mkubwa, wengine tu hupita mipaka zaidi. Na angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kukimbia hii harusi isiwe na munkari wowote, mwisho mpaka akatwambia kwamba hili ni jambo latakiwa lifanye kiupesi upesi, kiharaka haraka. Yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alioa, masahaba hata wasiwe kuwa wameoa. Asubuhi akiinuka huambia, ya Rasulullah, ameoa jana. Wakakusanya chakula kwamba tumfanyieni naye Mtume lima. Hata uwezo wa lima ilikuwa hakupanga yeye. Uwalishi wa lima hata uwalishi hayaupanga. Masahaba wa wenyewe, huyu akaleta unga, huyu akaleta maziwa, huyu akafanya nini, wakafanya sawiki ndo lima. Jabir yule ni Abdurrahman ule aliambiwaje, au limu walau bisha, na ni tajiri milionia, fanya lima hata kama nkibuzi, fanya tu. Maana yake fanya wepesi wepesi. Kila jambo la harusi likiwa jepesi jepesi, la pendekeza zaidi kwa Mungu, la pendekeza zaidi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bal Mtume sallallahu alayhi wasallam akatangaza katika masala ya ndoa akasema, ana mimi Muhammad, mimi mtume wenu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wasulahau ummati, na kile yule ukitaka kumjua ambaye ni salih, ni mwema katika ummati wangu, buraau minat takallufi, tumejiepusha, tumejiweka mbali na mambo ya kukalifisha kalifisha. Yeo harusi mtu afanye siku ya kwanza, ati siku ya kwanza kuna hina party, sijui kuna wanaume nao wana hina, siku ya pili kuna kunyoza, siku ya tatu kuna kukata kucha, siku ya nne salala. Hey, mambo yote haya yani yametokea wapi? Na kila tukicha na tamada henda tu sisi huzuka tu na kufuata tu ayao kutoka magharibi na mashariki, akituetea hili na hili, yallah warahum. Kama yalikuwa haya mambo ni mazuri, kama yalikuwa haya mambo ni muhimu, angefanywa Sayyidatuna Fatima. Yuko binti, yuko msichana, Yuko mwanamke astahiki kufanyiwa mambo ambayo kwamba yastahiki ndani ya Uislamu kama binti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Wallah hakuna, wallah hatotokea. Alishindwa Mtume kuyafanya haya? La, lakini hayana umuhimu, bal hayana maana, ya maana tele, ya maana yamejaa. Lakini walikwao wapenda kula, twendeni kuna kula. Hakuna kuambizana ukweli. Watu hawataki kufanya lillahi taala. Wa ila kama ni kualikana chakula, Mtume hakunena ualike fulani na fulani, alinena bisa taamu taamu alwalima. Kwa nini chakula kibaya kiwe cha walima? Sema yud'a ilaiha alaghniya, hualikwa sana matajiri. Wayutraka alfuqara, wakaatwa maskini. Wewe nenda kwenye harusi yoyote uone maskini wafukuzwao. Ilikuwa yatakiwa sisi tukenda mwambie bwana, la, hawa ni muhimu, kwa sababu wewe utakwenda, mimi nitakuya harusi yako, wallahi nitakuja kwa ajili yako wewe, si kwa ajili ya kile chakula. Wa ila cha kwangu ni kizuri kushinda hicho utakachonilisha. Na kila mwenye utu yuaja harusini kwa ajili ya uso wako tu umemwalika, lakini cha kwake akithamini kuliko hicho kilopikwa, haisi hata alokipika. Nani kimepikwa hii alopika saizi upika chakula jasho lote ongea ndani ya biriani hiyo. Wewe, biriani hiyo tamu, jasho la mtu ndani humo. Mwingine huikuna makwapa hapo hapo, kisha kashika mtu mwiko, ni huilia tu. Lakini yule alokuja mlangoni na hakualikwa hana lilomuilia, ile ni ule wali, mpe yeye, utapata thawabu kwa Mungu kuliko kadi yangu. Lakini la, taambiwa ni harusi gani? Ni mengi ya machokora, mengi ya wateja. Angalia kwa Mungu, utaambiwa umewastiri watu na ndaa. Kwa hiyo utakuta harusi nyingi zifanyikazo si sunnatul anbiya, hazendi kwa mipangilio iliyopangwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ana wa sulahau ummati buraau min at-takalluf, tumejieka kando na kujikalifisha na mambo. Na kwenye Qur'ani yasema wama ana minal mutakallifin. Lakini utakuta watu ukimwambia leo kuna darasa mpaka saa 4, la yukallifu Allahu nafsan. He? Kwenye Qur'ani, kwenye kheri, kwenye madarasa, kwenye taalimi, la yukallifu Allahu nafsan. Kwenye sherehe, siku ya kwanza, siku ya pili, siku, hamuchoki nyinyi? He? Senti mbele ya senti, senti henda tenge tu. Kwa lipi? Kwa kipi cha msingi? Na ni hayo siku hizi nasikia kumekithiri mabwana harusi kuya kuteza na bibi harusi holini. Lakini mimi siwakosoi hawa. Yoyote afanya harusi, yule mwenye harusi akifanya munkari wowote, shauri yake. Makosa ni wewe ulioingia. Jamani, kuna anaolazimishwa? Lazima uye. Utasikia wanawake ulalamika, harusi astaghfirullah, Mungu atusamehe, lakini zimekuwa na munkar. Ulipata hiyo kuingia? Ilikuwa sisi wanaume tuwaambie wake zetu, ukenda holi yoyote ya harusi yoyote, ashikao kadi ni mwanamume, ukatoa kadi ndio talaka yako. Wewe utampaia kadi mwanamume? Maana hakuna enda harusini unuka vumba wala toka jikoni. Kila enda harusini atoka wa? Atoka wa? Atoka saluni. Saluni enda kufanya nini? Kuhifadhi Qurani? Enda kufanya nini saluni? Kuipamba. Lile fahali litakalo kusimama mlangoni likuone mke wako umeipamba, ni haki hiyo? Wewe, sisi wanaume jamani, lazima tuwe waume. Waume wa kisawasawa. Nene, harusi hiyo ilikuwa kwa mashallah. Tena wewe asifiwa na mke wako, harusi mashallah, kumewekwa mabodyguard, maskari mlangoni wakisa. Ha! Na wewe ukatoa kadi ukampa mwanamume. Si ndo askari tu, jamaa jamaa tu. Tena kuambiwa jamaa jamaa hata si Mswahili. Oh, hakuna neno. Ha! Bado wewe hesabu mwanamume. Mke wangu, wole wako, ukenda harusi yoyote, ashikao kadi ni mwanamume, hiyo ndio talaka yangu. Ukimpa, hiyo ndio talaka. Mbali wengine wakwambia kulikuwa hakuna wanaume wenye kupiga picha tu. Sasa mwenye kupiga picha si mwanamume? He? Jamani, harusi zimekuwa na drone. Zaekwa drone.
Ukawapiga picha wake za watu wote. Mimi simlaumu aliweka drone, hukulaumu wewe, ulipata hii kuketi kwenye harusi kuna kamera.